Kwamba kuna watu waliwahi kuwatoa sehemu kuwapeleka sehemu nyingine. Mfano, Idrisa ni mtu ambaye amekuwa Idrisa pale kwa sababu ya Dida. Kwa hiyo Idrisa ana haki ya kusherehekea maisha ya Dida kwa sababu Idrisa amefikishwa sehemu na Dida. Kwa hiyo ni kauli sahihi kwa wale watu ambao aliwavusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo, kuna mtu, kuna sehemu ametoka, alikuwa chini, kuna sehemu umemvusha. Yule ana haki ya kusherehekea maisha yako. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana, kwa sababu kuna watu tunavushwa na watu. Mimi mpaka kuwa hapa kuna watu wamenivusha, kuna watu wamenifikisha hapa. Ikitokea watu pengine labda wametangulia mbele za haki, mimi nina haki ya kusherehekea maisha yao kwa sababu kuna sehemu wamenifikisha. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana, tuna haki ya kusherehekea maisha ya watu kwa sababu kuna sehemu wametuvusha. Yes. Okay.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu Dida, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia ambacho kikawa kwetu kama exclusive tusichokijua kutoka kwenye maisha ambayo ulikuwa ukifahamiana naye?
Mimi Dida ndo alikuwa msuluhisho wangu kati yangu mimi na Diva tugombana. Yaani ikitokea kuna ugomvi wote, basi Dida anaingilia katikati. Mpaka ilifika hatua Dida akawa na ugomvi na aliyekuwa mke wangu, kwa sababu ilikuwa inaonekana yeye anakaa upande wangu sana. Lakini ilikuwa tu ni mtu ambaye anatetea, hapendi kuona ndoa yangu mimi na yule inakuwa na ugomvi. Kwa hiyo Dida alikuwa ni msuluhisho namba moja kwenye ndoa yangu.
Na unakumbuka tukio gani ambalo lilisuluhisha na likawa sawa sawa ukiwa kwenye huba zito?
Tukio lile la kuibukaga yule dada anaitwa Fatma Muzo. Ilipoibukaga ile habari, Dida ndo akawa mtu wa kwanza kuiweka sawa. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo sitosahau. Na pia nitumie nafasi hii kusema ya kwamba jana usiku mimi amenitafuta huyo Fatma Muzo. Jana, na message zake ninazo hapa. Ameniomba nimtumie dua ama nimuelekeze kitu cha kufanya cha kusamehe deni la mtu. Sababu yeye kipindi cha marehemu akiwa hai Dida walikuwa ni marafiki sana kupitia mimi, mpaka ikawa wanakopeshana baadhi ya vitu. Kwa hiyo Dida ametangulia akiwa na deni la Fatma Muzo. Jana akaniambia nisaidie njia dua ya kufanya ili nimsamee marehemu. Nikamwambia hakuna njia, ni wewe mwenyewe tu utie nia kwenye moyo wako useme kwamba mimi nimemsamee marehemu. Kwa hiyo hiyo sitoisahau kwamba yeye alikuwa ni msuluhisho wangu mkubwa sana kwenye ndoa yangu.
Na kwa nini ulikuwa unaamini kwamba Dida ni mtu sahihi kusuluhisha ndoa yako?
Unajua Dida ni mdada mkubwa. Mfahamu ni mkubwa na exposure, alafu pia maneno yake yale ukiyasikiliza akisema akae chini akuzungumzishe maneno, lazima umsikilize. Kwa hiyo ilitokea tu automatically akawa ni sehemu katika, unajua Dida yuko Wasafi, alikuwa mke wangu alikuwa yuko Wasafi. Kwa hiyo ni team, yani ni wao. Kwa hiyo sikupenda majambo yangu yaende kwa mtu wa mbali sana. Yeye ilikuwa ni sehemu ya familia. Kwa ndio maana akawa anajaribu kunitetea inapotokea ugomvi wote kati yangu mimi na aliyekuwa mke wangu.
Uone hapo Abdulrazak kwamba ulikuwa sasa wewe ulikuwa unafanya makosa kwa sababu ya ku Diva, na maana alikuwa sahihi kumchukia Dida kwa maana kwamba alikuwa tayari ana ukaribu na yule aliyekuwa anadaiwa kwamba anatoka naye kimapenzi, na wewe ukawafanya wakawa marafiki. Uone kama ni chachu kwamba Diva alikuwa sahihi kabisa, mpaka sasa hivi unasema kwamba amekutumia ili aweze kuomba dua gani ili aweze kusamehe lile deni.
Unajua kwenye ugomvi ndo kuna kupatana, kwenye msiba ndo kuna kupatana na kuna kujuana na ndo kuna kuonana. Kupitia ugomvi wangu mimi na aliyekuwaga mke wangu, watu wengi walikuwa wanaungana, kwa sababu huyu atazungumza na huyu, huyu atazungumza na huyu, ili kurekebisha ndoa ikae sawa sawa. Mimi sikuwaambia wawe marafiki, ila walijuana kupitia sisi wenyewe wakawa marafiki. You understand? Ilikuwaga hivyo. Na mimi sikuwa sehemu ya kuchochea urafiki wao wala sehemu ya kusema kwamba wasio marafiki. Na mimi kwa nafasi yangu kidini nina haki ya kuunganisha watu, ndo kazi yangu. You understand? Kwa hiyo ilitokea automatically ile timu wakawa marafiki, maisha yakaendelea.
Kwa nini ukuona kwamba labda kukua kwa Dida kwenye kusuluhisha maugomvi ya ndoa yako kama kutakuwa kuna mchafua Diva, kwa maana mambo yake ya nyumbani yatafahamika kazini?
Mimi nafikiri leo hapa tusherekee maisha ya Dida, tusifukue makaburi mengi sana. Haitokuwa sio sehemu yake.
Abdulrazak, makaburi yamefufuka kwa sababu umeweka wazi kabisa kwamba yule ambaye Dida alikuwa Diva alikuwa anaona ni mmoja ambaye ameshiriki kuvunja ndoa yake. Ndiyo wewe ulikuwa unajua ulikuwa una urafiki mkubwa na Dida na hata kukatokea ugomvi na Dida. Kwa hiyo kumbe Diva alikuwa sahihi kwa ajili alikuwa anatetea ndoa yake na akaona kumbe kuna watu ambao walikuwa wanasnitch ndoa yake ambaye yeye alikuwa pia ni mmoja wa wasuluhishi kati ya wewe na yeye.
Nafasi ya Dida iliingia kuweka wazi ya kwamba huyo unayemdhani ana mahusiano na mume wako sio.
Wangeachana urafiki pale pale. Kwa nini wao
Hawakuachana kwa sababu wote hawa ni watu wazima na walikuwa wanatetea ndoa. Haikuwa ni ugomvi kusema kwamba watu waachane wagombane vitu gani, hapana. Mwisho wa siku unajua hata yule dada pia tulikwenda mahakamani, tukafikishana mahakamani, akakubali kwamba haya mambo hayako hivyo, jambo likaishaga vizuri kwa kila mtu, aliyekuwa mke wangu, yule dada mwingine na Dida. You understand? Kwa hiyo haikuwa lazima watu wagombane kupitia mimi, hapana, isipokuwa tu kupitia ugomvi wangu mimi na aliyekuwa mke wangu, watu wengi walijuana. You understand? Wakaunga urafiki, wakaunga udugu, maisha yakaendeleaga. Na Dida mimi leo nimesema ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaipigania sana ndoa yangu. You understand? Ili ikawe sawa sawa, mpaka kuna kipindi kukawa kuna tofauti kati yake yeye na aliyekuwa mke wangu, lakini baadaye zile tofauti ziliisha, maisha yakaendelea. Hayo ni mapito tu katika maisha, you understand? So leo tusherehekee maisha ya Dida Shaibu.
Kwa hiyo kitu ambacho pia utakikumbuka kwa Dida ambaye ni kwa sababu alikuwa ni mmoja aliyekuwa anataka sana sana suluhu ya wewe na aliyekuwa mke wako mwewe vizuri.
Dida alikuwa ananiambia mara kwa mara, sitomuongelea uongo, huyo aliyekuwa mke wako ni mwanamke anayekupenda, na wewe nakuona ndugu yangu unampenda mwenzako, msiachane. Kama kuna ugomvi jaribu kaa mzungumze. Wallahi nawapieni, Dida alikuwa ni mtu wa kwanza kuitetea ndoa yangu.
Unaonaje sasa Abdulrazak, kama kuna unataka kuenzi yale mazuri ya Dida na alikusii kabisa, huyu anakupenda na wewe unampenda, usiachane. Unaonaje kwa ajili ya kumwenzi ukafanya taratibu Za kumrudia.
za kumrudia?
Kumrudia nani?
Diva the boss.
Leo hapa tunasherehekea maisha ya Dida. Kiukweli leo tunazungumza maisha ya Hadija Shaibu. Tubaki humo. Na miongoni mwa hayo ni kutetea ndoa zetu zote kwa ujumla, sio ndoa ya mtu mmoja tu, ni ndoa zote kwa ujumla. Hata wewe pia kupitia historia yangu una haki ya kutetea ndoa yako, sababu Dida alipenda tubaki na ndoa zetu katika namna bora. Kwa hiyo sisi sote hapa tuna haki ya kutetea ndoa zetu, si mimi peke yangu.
Japo upo kushoto na yeye yupo kulia dada. Diva.
Aliyesema nani?
Wewe uko kushoto uko kulia na umetangaza ndoa na umefunga ndoa.
Unajua mimi
So hakuna chochote ambacho umekikumbuka kizuri kutoka kwa Diva the Boss?
Alafu unajua mimi sijawahi kusema kokote pale kama mimi na Diva tumegombana ama tumeachana. Mimi sijawahi kusema hicho kitu. You understand? Kwa hiyo labda kama kuna mtu kasema, huyo ndo aulizwe tumeachana wapi ama tumerudiana wapi. Lakini mimi binafsi kupitia mimi mwenyewe mdomo wangu sijawahi kusema wazi kokote kwamba na mimi na Diva tuko pamoja ama mimi na Diva tumeachana. Lakini jamani, leo sio siku ya kumzungumza Diva hapa. Leo tunamzungumzia Dida.
Tusikie hii kwanza.
Okay, nasikia kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa kuna process za kutarikiana baina yako wewe na mkeo, lakini kwenye kumuenzi ama kusherehekea maisha ya dada yetu kipenzi Dida, nini ambacho wewe unaweza kukifanya kutokana na hizi processes zinazosemekana za taraka zipo between wewe na aliyekuwa mkeo, kama vile ambavyo wewe unaita?
Mimi mara nyingi sana inapotokea misiba kama hivi lazima nimtafute, niwe naye, sababu namjua moyo wake huwa hawezi tafarani za misiba. Na hata kwenye msiba wa Gardner tuligombana, lakini kwenye msiba tulikuwa pamoja. Hapa msije mkashangaa naongea hivi, pengine kwenye gari yupo. Nimesema tu. Nimesema tu. Manangu ni nini? Manangu ni kwamba nimesema pale mwanzo Imelda, misiba inakutanisha watu. Misiba inaondoa tofauti. Ndio maana mimi binafsi hata leo hapa nimemtamka jina lake wazi Diva baada ya muda mrefu sana. Leo ndo nimemtamka jina lake. Kwa maana ya kwamba misiba inakutanisha watu na kuondoa tofauti. Mimi nasema kwamba Wasafi imefiwa, Diva pia amefiwa kwa sababu ni miongoni mwa staff wenzake. You understand? Kwa hiyo kupitia hii huku alipo pia nimpe pole. Mimi kama Davis, kama Sheikh Abdul Razak, lakini pia nikiwa sehemu ya EFM niseme kwamba Wasafi mmefiwa, Diva umefiwa, pole sana.
Huoni kwamba Abdulrazak, huoni kwamba kwa kumwenzi marehemu Dida. Kama mtaweka mambo yenu sawa sawa, na umesema kwamba talaka haijatoka na hujatoa na hujawahi kusema sehemu yoyote kwamba umeachana na Diva the Boss, huoni kwamba kama utafanya process za kuweza kurudiana naye mtakuwa mmemfanya hata marehemu alikuwa akipambania ndoa yenu kwamba aendelee kufurahi huko alipo?
Sasa unajua hili jambo ni pana sana na lina vitu vingi sana. Na leo sio siku yake. Mimi nafikiri leo ni kumzungumza sana Dida. Lakini pia niwakumbushe tu siku chache za nyuma hapa ametangaza kurudi kwenye dini yake ya Kikristo. Umefahamu vizuri, na mimi ni Muislam lakini pia ni Sheikh. Sasa peke yake hapo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Inawezekana amezungumza kweli, amezungumza kwa hasira, anajua yeye na Mungu wake, lakini Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna. Leo tunamuombea Dida Shaib.
Mimi naomba niweke swali moja zuri tu hapa la mwisho, na wengine labda watauliza, mimi kwangu itakuwa la mwisho. Ni umesema kwamba kwa baada ya muda mrefu leo ndo umelitaja jina la Diva. Ndani ya moyo wako umejisikiaje?
Mweupe huu hapa kabisa unauona.
Moyo wako unasema nini, Abdulrazak?
Watu mjini wanasema Abdulrazak hatoki kwa Diva.
Aseme.
Adhana inaadhiniwa jamani, tusubiri kidogo. Ngoja kidogo adhana.
Hapana.
Unasemaje swali lako?
Nilikwambia hivi, umesema umekaa muda mrefu sana hujataja jina la Diva na leo umelitaja. Ulivyolitaja ndani ya moyo wako nini kinasema ndani ya moyo wako baada ya kulitaja, au moyo wako uko katika hali gani?
Mimi naomba nimheshimishe Dida wa Shaib kwa kusema kokote Diva alipo, kama niliwahi kumkosea anisamehe. Na mimi alipo nimekosea nimemsamehe kwa kuenzi Uislamu, kwa sababu leo Dida, kesho mimi, kesho mtu mwingine. Vinyongo ni vitu vya hatari sana, vinafanya amali za mtu zisipokelewe vizuri. Na kuna mtu amewahi kuingia peponi kwa sababu akilala tu moyo wake anasamehe watu akaingia peponi. Kwa hiyo mimi nimemsamehe kwa makosa yote ya binadamu kama mume wake wa ndoa halali huko nyuma nilipoishi naye kama ndoa, kwa sababu radhi ya mume na laana ya mume inamfikia mtu. Kwa hiyo kwa kumheshimisha Dida kupitia msiba wa Dida leo mimi nimemsamehe kwenye kila alichonikosea, lakini pia na yeye nilipowahi kumkwaza, mimi binadamu, tusameheane, kumwenzi Dida, na hii peke yake tukio, thawabu hizi zimwendee Dida Shaibu.
Natamani pia kufahamu ulipopata taarifa ya msiba, umezungumza hapa, unajua kabisa kwamba yeye roho yake ni nyepesi, hawezi kubeba hizi tafulani za mizigo. Ilikuwaje ulipopata taarifa ya msiba wa Dida, na unajua ni mfanyakazi mwenzie, lakini pia walikuwa na tofauti, lakini tofauti imeisha. Ulimpigia simu?
Sijampigia, nisiwe mwongo, kwa sababu msiba ni mzito, ghafla ghafla, ndio maana tuko hapa.
Okay.
Lakini naamini she's strong, atakuja akiwa yuko strong na tutamwenzi Dida pamoja.
Mimi nilijua mmekuja pamoja kwa sababu nimemuona.
Imani, asanteni sana.
Kwa hiyo hamjaja pamoja?
Hapana, sija naye pamoja.
Kila mtu amekuja na njia yake.
Yes.
Okay. Kwa maana wewe uko mbioni kutoa taraka na umekubaliana na hilo swala, japokuwa marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Tuenzi msiba jamani.
Ndio maana nikauliza marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Nafikiri haya tutayafanya baada ya tutaendelea nayo baada ya kumaliza msiba salama.
Sawa, neno moja kwa wanafamilia.
Mimi nawapa pole sana, na hii ni pole yote ya sisi wote wa Tanzania. Tumeondokewa na mtangazaji ambaye alikuwa mbunifu sana. Mimi binafsi nimeingia kwenye utangazaji kupitia FM, lakini miongoni mwa watu ambao there's a way nimewaangalia ni Dida. You understand? Kwa hiyo Mungu amsamehe makosa yake na amlaze mahala pema peponi inshallah. Shukran sana.
Asante.